Baada ya NECTA kutangaza matokeo ya darasa la nne, sasa moja kwa moja siku ya leo tunaenda kuangalia zile shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri, na tunafahamu kabisa kuhusiana na matokeo au tunafahamu swala zima la vitu ambavyo vinatokea baada ya kitu fulani kufanyika, ni matokeo ambayo yanakuwa na kupanda na kushuka, nazungumzia kufaulu au kuporomoka. Basi moja kwa moja siku ya leo tunaenda kukuonesha zile shule 10 bora ambazo zimefanya vizuri kwenye masuala mazima ya matokeo ya darasa la nne. Sasa moja kwa moja shule ya kwanza kabisa imetokea mkoani Mara. Hii hapa shule imeshika nafasi ya kwanza kabisa, inaitwa Twiboki. Twiboki ikiwa kule mkoani Mara, basi ndio imekuwa na nafasi ya kwanza katika swala zima la kupambana na nafasi hizi hapo, na mikoa ikizidi kupambana kweli kweli. Kwa tunaangalia Twiboki imekuwa ya kwanza. Ya pili inatokea mkoani Mara hapo hapo. Sasa ni shule gani hiyo? Ni shule ya Graiyaki. Graiyaki. Basi moja kwa moja Graiyaki imekuwa nafasi ya pili kutoka mkoani Mara pale pale. Kwa hiyo ukija kuangalia nafasi zimekaa hivyo, nafasi mbili za juu zimebebwa na mkoa mmoja. Sasa mkoa umeshika nafasi mbili kubwa. Basi moja kwa moja tunaangalia nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu inaenda moja kwa moja mkoani Kagera. Kama ilivyo kawaida, Kagera imekuwa na moto mkubwa sana. Basi moja kwa moja tunaona St. Peter Claver basi inachukua nafasi ya tatu. Nafasi ya nne inaenda moja kwa moja mkoani Shinyanga. Basi tunaenda kuangalia pale Shinyanga, wao wakichukua nafasi ya nne. Nafasi ya nne inaenda kwa Green Star. Hii shule ya msingi inachukua nafasi hii hapo Green Star, nafasi ya nne kutoka mkoani Shinyanga. Sasa tunaenda kuangalia nafasi ya tano. Nafasi ya tano tena inaenda kule kule Shinyanga, na tunaona wakibanana kweli kweli katika nafasi mbili hizi hapa, 4 na 5. Sasa tunaona nafasi ya tano inaenda katika swala zima la shule ya Nkwema Modeni, basi ikiwepo mkoani Shinyanga inachukua nafasi ya tano. Sasa tunaenda kuangalia nafasi ya ngapi? Nafasi ya sita. Nafasi ya sita inaenda Kikodi. Kikodi inaitwa hivyo, shule ya msingi inaitwa Kikodi ikiwepo mkoani Ruvuma. Basi moja kwa moja tunaangalia hiyo ni nafasi ya sita. Nafasi ya saba inaenda kule kule Kagera. Nazungumzia wale ambao walisimama nafasi ya tatu. Sasa tunaona tena katika mkoa huu hapa nafasi ya saba ikiwa ni shule gani? Ni shule ya Bohari ikiwa kule mkoani Kagera. Kwa hiyo ukija kuangalia nafasi hii hapo inachukuliwa na Kagera katika shule nzima, nazungumzia shule ya Bohari. Sasa mambo fulani hivi amazing, tunaenda moja kwa moja nafasi ya nane. Nafasi ya nane inarudi tena moja kwa moja pale Shinyanga, mkoani Shinyanga. Tunaona nafasi ya nane na shule inaitwa Rocken Hill. Basi moja kwa moja tunaiona ikichukua nafasi ya nane. Kwa hiyo tunaona Shinyanga tayari amechukua nafasi tatu mfululizo, huku Kagera nafasi mbili, huku Mara nafasi mbili. Tunaenda kuangalia nafasi ya tisa. Nafasi ya tisa inaenda mkoani Mwanza, jijini Mwanza, sio mkoani tu, basi ile pale Rock City, na tunaona mambo fulani hivi. Ni shule gani hiyo? Basi ni Musabe. Basi Musabe shule ya msingi hapo inachukua nafasi ya tisa. Tunaenda kuangalia nafasi ya 10. Nafasi ya 10 na ya mwisho tunaona ni nafasi ya Mtuki ikiwemo jijini Dar es Salaam. Tunaona nafasi ya 10 inashikwa na shule ambayo iko Dar es Salaam ambayo inaitwa Mtuki. Kwa ukija kuangalia swala zima la performance za wanafunzi, ndio sababu kubwa ambazo zinaweka lenki kama hii hapo kutoka shule mbalimbali hapa nchini. Kwa ukija kuangalia ni swala zima ambalo nimekushushia wewe hapo ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kinachoendelea kuhusiana na matokeo ya darasa la 4. Sasa moja kwa moja wewe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi ili uendelee kupata ma-update ya nguvu, basi fanya kusubscribe nao, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia taa notification inamaanisha gonga kikengele, usipitwe na mambo yote ya ulimwenguni. Karibu sana M6 Media. Pia unaweza kutembelea katika website yetu ya m6mediatz.com. Basi kule utakutana na vitu vingi pamoja na masomo mbalimbali ambayo yanaendelea kule. Basi karibu sana, asante.